BMG pamoja daima.
Sirudie tena. Hapa hakuna kazi inayofanyika leo. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa mheshimiwa.
Hakuna kazi inayofanyaje?
Inafanyika.
Usinione mimi mjinga kutoka kule chini mpaka nimekwenda juu. Hawa wote tu mheshimiwa mkuu wa mkoa wanagonga gonga. Tukiondoka wanaondoka. Hakuna kazi inayofanyika leo. Msenyele,
Mkuu.
jipange vizuri, kazi zifanyike.
Sawa.
Kote nimepita, wamejiatachi tu kwa sababu tunakuja, lakini hakuna kazi inayofanyaje inayofanyika. Kelele ni nyingi sana Mwanza. Sisi hatupo hapa, lakini serikali imeleta pesa mahususi kwa ajili ya kuboresha huduma ya maji, na tunatambua chanzo cha Capricorn sio toshelevu. Sasa hivi mahitaji katika jiji la Mwanza ni kiasi gani?
Lita milioni 150 kwa siku.
Lita milioni 150 mahitaji,
Tunazalisha saizi lita milioni 90, mahitaji lita milioni 150.
na ndio maana sasa tumeanzisha chanzo hicho kipya cha Butimba ili kuongeza uzalishaji, wananchi wa jiji la Mwanza waweze kupata huduma ya maji.
Sawa.
Na kiasi gani ambacho serikali inawekeza hapa?
Kwa upande wa mradi huu ni bilioni 17 ukiongeza bilioni 5.5 kwa mradi ambao unaendelea saizi, lakini kwa chanzo cha Butimba serikali imewekeza shilingi bilioni 69 mheshimiwa Waziri.
Ndio maana ninachokisema tunataka kazi ifanyike Msenyele.
Sawa.
Consultancy huwezi kusimamia, tutakuondoa. Hapa leo hakuna kazi, nawaambia tena. Lisije likajitokeza tena. Si wewe tuna wa consultants wengine. Tunapokuja kusimamia miradi msituuzie mbuzi kwenye gunia. Yaani kwa sababu tu kiongozi kaja, watu wanavaa vigwanda gwanda vyao, wanajiatachi, wanagonga gonga. Nakwambia tena, ifike mwisho. Simamia mradi ukamilike, watu wapate maji. Maji hayana mbadala. Maji uhitaji wake ni mkubwa. Kama swala lingekuwa ni pesa, manake tungesema pesa hakuna, tunatakiwa tulete pesa. Huu mradi pesa zake zipo, mradi ukamilike kwa wakati, wananchi wa jiji hili la Mwanza waweze kupata huduma ya maji. La pili, kuna tenki la Igogwe, kuna tenki la Kahama tangu 2017 hakuna usambazaji wowote. RUWASA na nyinyi mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Mwanza, MWAUWASA, mjipange mradi hile wa tenki la Igogwe, tenki la Kahama, mwende mkakamilishe, wananchi wale waweze kupata huduma ya maji.
Tumepokea.
Lakini la tatu ambalo nataka nilizungumze na si la mamlaka tu ya maji hapa Mwanza, mamlaka za maji zote nchini, na naomba niwape salamu zao, wakawaeleze makomesho manager, ni haki ya mwananchi kupatiwa huduma ya maji, lakini mwananchi naye asisahau ana wajibu wa kulipia bili za maji, lakini bili za maji zisiwe bambikizi. Zimekuwa kelele baadhi ya maeneo wananchi kulalamikia bili za maji. Naomba wakurugenzi mwaelekeze makomesho manager wenu wasiwape target za makusanyo wasoma mita ambazo sio halisia. Leo unampa target msoma mita kubwa ambayo haimfikii kuikusanya, manake atakachokifanya anaweza kumbambikizia mwananchi wa kawaida juu ya ulipaji wa bili ili wewe akufurahishe wewe kiongozi wake. Ekeni makadirio halisia juu ya ukusanyaji wa mapato kwa maana ya bili za maji, ili wananchi hawa waweze kulipia, lakini walipe bili stahiki ambazo zitakuwa sio kichefuchefu ama kuwaumiza. Hayo ndio mambo ambayo nataka niyatumie salamu.
Mradi ulioko mbele yako ni sehemu ya utekelezaji wa programu ya RV Watson ambayo imelenga kuboresha maji katika jiji la Mwanza. Na programu hii ilikuwa ina component ya miradi mingi, ukiwemo mradi ambao umekwisha kukamilika wa kuboresha maji katika wakazi waishio maeneo ya milimani, lakini vile vile saizi kuna mradi ambao unaendelea wa kulaza bomba kutoka chanzo kipya cha Butimba mpaka Igoma, utapata nafasi ya kutembelea hapo baadaye. Lakini kama sehemu ya utekelezaji wa mradi huo, tunatekeleza vile vile huu mradi ambao ni sehemu ya lile bomba, mradi wa kuboresha maji katika kata ya Buswelu pamoja na maeneo yanayoizunguka hiyo kata ya Buswelu. Na kuibuka kwa mradi huu ni kutokana na changamoto kubwa sana katika eneo la Buswelu na vitongoji vyake. Ndio tuliona kwamba ni bora basi tuweze kubuni huu mradi.
Utekeleza kama sehemu ya programu ambayo sasa inaendelea. Mradi huu unatekelezwa na kampuni ya China Civil Engineering Construction Corporation CC kwa kifupi, kwa gharama ya shilingi bilioni 5.7, na ulianza utekelezaji wake mwaka jana Septemba, na tunategemea kukamilisha tarehe 30 Juni mwaka huu. Shughuli za mradi huu ni pamoja na ujenzi wa tenki kubwa la kuhifadhia maji lenye ujazo wa lita milioni 3 ambalo umetoka kuliona. Lakini vile vile kama sehemu ya utekelezaji wa mradi tutakuwa na ujenzi wa kituo booster station eneo la Kiseke Jeshini ambao kitakuwa na uwezo wa kusukuma maji lita 300,000 kwa saa. Kwa hiyo tuna uwezo wa kulijaza ile tenki kwa muda wa masaa 10, na tuna ulazaji wa bomba la chuma kama gravity main kutoka kwenye tenki letu la Kawekamo kuja mpaka kwenye kituo. Lakini baada ya pale kuna ulazaji wa transmission main kutoka kwenye kituo kuja hapa kwenye tenki urefu wa kilomita 9.5. Ile gravity main ina urefu wa kilomita 2.67. Na mwisho kabisa tuna ulazaji wa bomba za usambazaji maji kuingia kwa mfumo ambao upo tayari kutoka kwenye ile tenki kwenda sasa kwenye wakazi. Kwa maana tunaboresha tu, lakini kuna mfumo ambao unaendelea, kuna mfumo ambao upo tayari, ila sasa kutokana kutopata nguvu ya maji kuyasukuma kuja kwenye mfumo kulikuwa na changamoto kubwa sana katika eneo la Buswelu. Kwa hiyo hili tenki litaleta msukumo mkubwa sana ambao tutaliunganisha na mfumo ambao upo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo utatatua kwa kiasi kubwa sana changamoto ya upatikanaji wa maji katika eneo la Buswelu, kata ya Buswelu, lakini na maeneo mengine ikiwemo eneo la Lukole, Kigala, Nsumba, Kahama, Bujingwa, Nyamadoke pamoja na Ilalila, vyote ni katika manispaa ya Ilemela. Kwa hiyo huu mradi ni very critical mheshimiwa, na kwa sababu hili eneo kuna taasisi nyingi za serikali na zingine ambazo zinaendelea kujengwa, kwa hiyo utatoa ufumbuzi mkubwa sana katika swala zima la changamoto ya upatikanaji wa maji katika sehemu kwanza makao makuu ya wilaya pamoja na manispaa, lakini hata kwa wakazi wa maeneo ya Buswelu pamoja na maeneo ambayo nimeyataja.
Mradi huu utahudumia watu wangapi?
Kwa makadirio mradi huu unatakiwa kukadiria watu 100,000. Unakamilika lini? Tarehe 30 Juni mwaka huu.
Sisi tupo kila siku, lakini mnapokuja inatupa changamoto ya kupambana zaidi. Kubwa ni kama unavyoona, tuna miradi mikubwa kwenye jiji la Mwanza. Tuna changamoto ya maji kufika kwenye watu, kwa sababu ukuaji wa mji, maendelezo yanayofanywa na wananchi yako kwenye kasi kubwa, lazima nikiri, kuliko uwezo wetu sisi wa kutoa huduma. Kwa hiyo tunakimbizana tu, wananchi wametutangulia mbele, sisi tuko nyuma. Kwa hiyo kazi ni kubwa, sio tu kwenye sekta ya maji. Tunapambana na wenzetu wa mipango miji. Kama unavyoona leo umepata bahati, umepita kwenye katikati ya, umekata kwenye maeneo ya nje kama katikati ya mji. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi changamoto iliyopo. Kwa hiyo sisi tunakushukuru sana, na sisi tunachoomba ni kwamba basi wizarani muwe mnatukumbuka, kwa sababu miradi hii changamoto yake kubwa ni ufadhili wa kifedha, lakini sisi huku tunawaahidi tutapambana kusimamia miradi kukamilika.
Pesa tunayo, kwa hiyo ni kubwa chanzo kile cha Butimba kiongezewe nguvu kwa haraka, lakini huu usambazaji ambao unaofanyika kazi yake ikamilike kwa wakati. Na mjitahidi sana kuepuka janja janja sasa ya wakandarasi. Wanaweza wakaambia mwezi Oktoba, lakini wakataka kuongeza muda. Hakuna muda wa nyongeza. Kwa hiyo consultancy tuligombana eneo la kwanza kule, lakini hapa nikupongeze sana na kazi ile ambayo nilikupa kipindi kile umeifanya kazi vizuri sana, hongera sana. Tunaomba usimamie. Wewe kwetu sisi ni mtu muhimu sana. Wabani wakandarasi, simamia kuhakikisha mradi huu unakamilika kwa wakati na wananchi wa jiji la Mwanza hili waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Azma ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ni kuona Watanzania wanapata huduma ya maji, na nyinyi ni mashahidi katika bajeti, katika hotuba yake katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mawaziri wengi sana, lakini alinisimamisha mimi. Nini maana yake? Kiu yake na dhamira yake ni kuona Watanzania kilio chao cha maji tunakwenda kukikamilisha. Na sisi kama viongozi wa wizara hatutokuwa kikwazo, tutashirikiana na waheshimiwa wakuu wa mikoa wote, waheshimiwa wakuu wa wilaya, waheshimiwa viongozi kwa maana madiwani, wenye viti wa vijiji pamoja na waheshimiwa wabunge kuhakikisha tunasimamia na kufuatilia miradi yetu ya maji, kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Ngine kwamba sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji hatutokuwa kikwazo, hususan kuhakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezeka kama ilivyopangwa. Asanteni sana.
BMG pamoja daima.